Alikuja ameshika steringi, lakini kuku iko juu yake. Alipoteremka akamwambia, mbona unateremka bila kuku hiyo? Akasema kwamba hii kuku na unajua tena lazima ufanye mambo kwa sababu huwezi kuendesha gari pasipokuwa na mambo fulani. Kwa sababu moyo wake kuna Mungu asiyejulikana. Nikamwambia ndugu, mwamini Yesu Kristo ili mpate Mungu wa kweli astahili kuabudiwa. Alichukua ubao akanitupia. Ulipofika kwenye ukuta ukatoa shimo kubwa, kama ungenipata na maana ningeangamia, lakini Bwana aliniepusha. Mahali pale katokea taarifa kwamba mimi ninateswa. Akaja mkuu mmoja anayetuongoza kwa sehemu ile, akasema nimepata taarifa kwamba kuna mtu mmoja hapa anateswa, nataka nifanye mambo fulani. Uko wapi? Nikasema niko hapa. Ndugu, nasikitika unateswa na ndugu hawa, kwamba wewe unazungumza mambo elimu ambayo humu ndani haieleweki. Nikasema ndio, kumbe ameshapata mkuu, ulishapata taarifa. Basi kuanzia leo panda pikipiki na kuhamisha. Bwana Yesu asifiwe. Akanipeleka sehemu nyingine. Nilipotoka wale ndugu, kwa sababu wana Mungu asiyejulikana walipiga vigelegele, huyo mtu ameondoka, sasa mambo yetu yatakuwa mazuri. Baada ya siku 3 wakabomoa ile store iliyojaa vitenge. Walipobomoa wameleta na gari kabisa ya kupakia, wana mabunduki, hakuna mtu wa kusogelea mahali pale. Wakaingia ndani ya godown, wakapakia vile vitenge, gari ikajaa mpaka juu. Wakasema kwamba pandeni walinzi wote, kila mmoja tutampatia shilingi 200,000 mbili. Wakati huo tulikuwa tunatumikia shilingi 1,500 kwa mwezi. Sasa unapotumikia shilingi 1,500 unapewa 200,000, ni hela nyingi sana ambazo haiwezi kuziacha. Bwana Yesu asifiwe. Basi wakakubali, wakapakia, wakamaliza saa 8 ya usiku, wakapanda ile gari, wakaacha lindo, wakaondoka. Mimi nimeshaondoka mahali pale. Basi nilikuja kupata taarifa habari, ile gari ilipotoka kwenye geti ikaenda nje kama hapo, ikazima. Wakatengeneza, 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 wakaangalia kwenye matairi ndani, hawakuona kitu. Wakatengeneza, hamna. Saa 8, saa 9, saa 10, ikafika mpaka saa 11, ikafika mpaka saa 12, ikafika saa 1. Waliamua kukimbia, maana kwa Dar es Salaam pale shakuwa kumekucha. Walipokimbia wale wenye magodani walipofika, wakaona gari lipo nje na limejaa mizigo ya vile vitenge. Wale ndugu nao walikwisha kukimbia na lile lindo liko wazi. Basi wakarudisha ile gari ndani, vitenge wakaweka, wakaanza michakato, wakawatafuta wale ndugu, kila mmoja mmoja wakampata. Baada ya mwezi mmoja anakufa mmoja mmoja, anakufa mmoja mmoja. Baada ya miezi 2 wote walikuwa wameshakufa, maana waliweka kwenye mateso makali. Mimi nikasema, oh, nakushukuru Mungu wangu uliye hai, maana umeniokoa kwa janga hili. Nilipopata kale kamshahara ka 1,500, nikawasiliana na mke wangu, akaniambia nilishajifungua na mtoto, nikanunua bebeo na nini na kitenge na kanga huru. Piga makofi kwa Bwana. Kwa hiyo angalia sana, unamwabudu Mungu yupi? Je, uko upande wa dini? Mungu anaitafuta nafsi yako. Yesu akasema kwamba nimekuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Kilichopotea ni ule ufalme wa Mungu, ni ule utawala wa Mungu ambao uko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Biblia katika ulimwengu wa zamani wa Agano la Kale, Paulo alipokuwa akitenda kazi wakati ule kule Yerusalemu, alikuja akiwa anahubiri habari za Yesu Kristo na kufa na kufufuka kwake. Akaenda katika sinagogi moja, kulikuwepo na kiwete mmoja amekaa pale akiomba. Basi wakati ule alipoingia lile kanisa sinagogi, wale watu walikuwa wa dini.
Mazuri. Basi kiwete alikuwa amekaa hapa kama mama hapo, akaenda wakamkuta pale yule kiwete, wakamshika mkono wa kulia. Bwana Yesu asifiwe. Walipomshika mkono, alipowakamata mkono, mama nikamate, naomba nishike mama, naomba nishike mkono. Bwana Yesu asifiwe. Wakamtazama yule mama, moyo wake yule mama ilikuwa ni kuomba pesa, na moyo wake ulikuwa hajui kwamba Bwana anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Yule bwana, yule kiwete akawatazama. Petro akamtazama kwa uchungu. Roho Mtakatifu akawa ndani yake, akatamka kwa yule kiwete akasema kwamba sina kitu cha kukupatia isipokuwa kwa jina la Yesu, inuka utembee. Basi yule mama, yule kiwete, nguvu za Bwana zikaingia ndani yake, akaanza kurukaruka, akaanza kurukaruka, akaanza kurukaruka, akaanza kurukaruka, alitoka katika uwete wake akaruka. Baada ya hapo, wale wote waliokuwa katika lile hekalu la sinagogi wakatazama Petro na wale tumoja walikuwa naye, wakifikiri kwamba wao ndio wametenda jambo lile. Lakini Petro akasema kwamba enyi watu wote wa Yerusalemu, msituangalie sisi watumishi wa Mungu. Yule Yesu Kristo ambaye kwa hila mlimuua na baada ya kumuua yeye alikufa akafufuka, yeye huyu ndiye amekwenda kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndiye anaenda kutenda. Lakini baada ya hapo wale wakuu wa makuhani na wale ambao ni wasomi wakubwa, wale wa dini, wakamfuata tena, wakamweka hadharani, wakamwambia kwamba naomba utuambie hiyo elimu uliyoifanya. Je, wewe umefanya haya mambo kwa jina la nani na kwa elimu gani? Petro akasimama akasema kwamba haya mambo yanatendeka kwa jina la Yesu Kristo, yule ambaye mlimsulubisha msalabani, ambaye ni jiwe kuu la pembeni, ambaye yeye ndiye msulubisha akafa akafufuka, ndiye aliyotenda mambo hayo. Walikuwa wakimkusanyikia ili kwamba wapate kumsulubu, wakamwachia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo yakawa katika furaha kuu, watu wakamshangilia Bwana, wakakufunguliwa macho yao, maana ile sinagogi yote walikuwa hawamtambui Mungu wewe aliye juu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Tufungue ile Matendo ya Mitume tukale tena sura ile ya 17 tumalize. Inaingia saa 6:30 ili nipate kumaliza nisiwachoshe.